Leo katika nchi yetu inashindikana hata mtu kumpa jina halisi lake, achilia mbali kumtungia sheria, kumpa lile jina halisi la ule uovu wake inashindikana. Hawa walaanifu wa jinsia moja, walaanifu waliolaaniwa ndani ya Qur'an, hawa ni walaanifu, sio wana mapenzi wa jinsia moja. Wana mapenzi ndio vipi? Itageuka mambo ya jela kule. Yaani ujambazi inaitwa nini Sheikh Abubakar? Biashara. Yaani kule gerezani ule huyu bwana huyu jambazi, huambiwi jambazi, unaambiwa huyu mfanya biashara. Kiongozi wa kufanya ule uhalifu na kuongoza, na yeye ndo mdunguaji hodari, anaitwa nani Sheikh? Afsa anaitwa. Sasa tukishakuwa siku zote sie tunabadilisha badilisha majina, tunahalalisha ule uovu. Sijui tumefahamiana. Shoga hili ni jina la wanawake waliokuwa wenye majirani, wenye kufahamiana, wenye kusaidiana kwenye kheri, anaambiwa huyu ni shoga yake, na kwa mwanamume nasema huyu ni rafiki yake. Usichukue neno hili ukasema huyu ni shoga, huyu si shoga. Kama unataka kwenda kwenye majina ya kikawaida, basi aitwe kwa jina lake halisi, huyu khanithi. Na yule anayefanya maovu yale aitwe huyu basha, ili watu wamuogope, wajue kama huyu mtu mbaya. Unataka kuficha haya, basi mwite huyu mlaanifu wa jinsia moja. Awe ni mtu ambaye anafanya usagaji au anafanya maovu, aitwe hivyo. Nilikuwa ninapitia hapa kwenye sura 11, Sura Hud, aya 82 na 83. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbika wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Enyi jamaa viongozi, Mwenyezi Mungu anasema hawa waliokuwa walaanifu wa kaumi Lut waliokuwa wakifanya haya, tulipoona sasa imeshindikana kabisa, Mwenyezi Mungu anasema tulikichota kile kisiwa, yani kile kijiji, jaalna aliyaha safilaha, tulikichota, wanasema kilibebwa mpaka juu kwenye wingu, sawa eh? Wingu wa dunia, mpaka sauti za wanyama mbwa, sauti za watoto, sauti za, yani hapo hapakujaliwa jambo. Mwenyezi Mungu anapoangamiza, ndio maana Bibi Aisha aliuliza, ya Rasulullah, sasa wataangamizwa watu kama hivi itakuwaje? Anasema thumma yubathuna ala niyati. Ikifika wakati wa kuangamiza, sio tutamtoa yule mlaanifu mwanamme basha na huyu mwingine tumtoe tukawaadhibu hao. Tutabeba tu nchi yote nzima nzima, alafu tutafanya nini? Tunaibirukiza. Ja'alna aliyaha safilaha.